Mkurugenzi wa kitengo cha maafa Kanali Jimmy Said katika warsha maalumu iliyoandaliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC kuhusu namna ya kukabiliana na maafa amesema janga la korona limekuwa na athari kwa jamii, lakini ikiwa elimu itatolewa madhara yatapungua.
Kwa kupata elimu nzuri inayoweza kumsaidia katika kuelimisha wengine kuhusu namna ya kukabiliana na maafa, itakuwa ni vizuri zaidi kupunguza gharama ambazo utaziingia katika kukabiliana na kurejesha hali. Ingawa tunasema kwamba kuzuia ni vyema kuliko kupambana. Ingawa dhana ya kuchanja ni hiari, lakini nipende kuhamasisha kwamba chanjo zinazokuja nchini mwetu ni salama na wananchi tuchukue hatua ya kuzuia ili maangamizi yasiendelee, yasiwepo.
Kanali Jimmy ameitaja Tanzania kuwa ni nchi inayoongoza kwa mkakati bora wa kukabiliana na maafa barani Afrika.
Tanzania katika Afrika imekuwa ni nchi inayoongoza katika mkakati mzuri wa kuzuia athari za maafa duniani. Kwa hiyo mkakati wa kuzuia athari za maafa tayari uko tayari na karibuni unazinduliwa, na mkakati huo ni katika kutekeleza Sendai Framework.
Kwa upande wao, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini THRDC wamesema dhamira ya warsha hiyo ni nzuri, kwani ni jukumu la kila asasi kuisaidia serikali katika kuyakabili majanga.
Na kupambana na majanga sio kazi ya serikali pekee, ni kazi ya wadau wote. Hatuwezi tukaona kwamba kwa mfano mtetemeko inakuja halafu tukaiachia serikali shughuli hiyo.
Warsha hii imefanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa mtandao huo ambao umesisitiza umuhimu wa wadau mbalimbali kuungana katika kukabiliana na majanga. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.